Hello shabiki wa Achuzi Mapenzi, ni kwa mara nyingine tena tunakutana katika kipindi cha Bedtime Story. Leo nimekuja na mada nzuri sana na namna ya kumnyegesha mume au namna ya kumtega mume wako. Basi kuwa pamoja na mimi ili uende kupata au niende kukujuza juu ya kile ambacho unaweza ukamfanyia mwanaume wako ili ajihisi kwamba sasa mwanamke niliye naye basi ni sahihi. Wewe mwanamke umeshawahi kujiuliza kwamba ni vipi ambavyo unaweza ukamtega mwanaume wako? Sio mwanamke unakaa tu na kuanza kulalamika, oh, mwanaume wangu hana nyege na mimi, oh, hana hisia na mimi.
Are you all my personal dream?
Hii ni juu yako wewe mwanamke katika kumshawishi mwanaume wako aweze kuwa na nyege na wewe na au aweze kuwa na hisia na wewe.
Everything you know is in your mind.
Leo nitakueleza ni namna gani ambavyo unaweza ukamnyegesha mwanaume wako ili awe na hisia na wewe. Cha kwanza kabisa hakikisha kwamba unapokuwa unaweza ukatumia shanga au ukatumia chupi aina ya bikini. Hakikisha kwamba chupi au shanga ambayo unaitumia basi iwe ina rangi yenye kupendeza na sio unachagua rangi ili mradi rangi tu. Itapendeza zaidi kama ukiwa na bikini ambayo ina rangi nyeupe, kwa sababu rangi nyeupe mara zote huwa inaashiria usafi.
Are you all my personal?
Kwa hiyo hata mwanaume pia atavutiwa na wewe kwa kuona kwamba sasa kumbe mwanamke wangu ni msafi. Kingine unachopaswa kufanya ni kuhakikisha kwamba unajipaka manukato mazuri ambayo manukato hayo yasiwe yale yenye kukera, ambayo hata mwanaume wako anapokuwa karibu na wewe basi yasiwe yenye kumboa. Unapokuwa karibu na mwanaume wako hakikisha kwamba umevaa shanga zako kiunoni, alafu umevaa ile chupi yako aina ya bikini. Mwanaume yoyote unapokuwa umemvalia chupi aina ya bikini au shanga, basi lazima atatumia muda mwingi katika kukuangalia, hususani pale ile chupi ya bikini ambapo inapokuwa imepita katikati ya makalio. Katika kuvaa bikini hakikisha kwamba umevaa bikini ambayo inakufiti na sio unachukua bikini mkubwa ambao oversize. Sasa wakati upo na mpenzi wako, unachotakiwa kufanya ni kujibebisha, kujipitisha pitisha mbele ya mwanaume wako. Mara umeenda nje, umechukua maji, umerudi. Mara unaweza ukachukua kitu tu kwa makusudi, unapokuwa uko mbele yake ukakiangusha. Sasa unapokuwa umekiangusha hicho kitu, sasa wakati unakiokota ina maana kwamba utakuwa umebongoa. Kwa hiyo utakapokuwa umebongoa mbele ya mwanaume wako, mwanaume wako itamfanya kwamba apate hisia na kuwa na hamu na kuona kwamba sasa leo mwanamke wangu anahitaji kutombana na mimi au anahitaji kutiwa na mimi. Au wakati mwingine unaweza ukawa umekaa naye na ukamwambia kwamba bibi, hebu nikune hapa, au bibi, hebu nitengeneze vizuri chupi yangu. Sasa hii itamfanya kwamba mwanaume wako awe na hisia zaidi na kuona sasa huu ni wakati mwafaka. Kwa hiyo wakati mwingine au unaweza ukawa unazichezea shanga zako, au wakati mwingine unaweza ukamuuliza kwamba vipi baby, umependa kwamba shanga nilizovaa?
Are you all my personal?
Kwa hiyo wakati mwingine unaweza kukuta kwamba labda ni mwanaume ambaye hapendi, kwa hiyo ikawa ni fursa pia ya kuelewa kwamba mwanaume wako anapenda shanga au hapendi.
Everything you know is in your mind.
Mnapokuwa ndani sehemu ya faragha, hakikisha kwamba shanga ni kitu muhimu sana na bikini pia ni kitu muhimu sana.
Wakati mwingine sio lazima utumie shanga, unaweza ukatumia hata kuna aina fulani ya cheni zile. Nafikiri kwa wewe mwanamke wa kisasa utakuwa unajua hapa nazungumzia nini. Unapokuwa mwanamke wa kisasa zaidi na unapokuwa ni mwanamke mwenye mitego ya kumfanya mwanaume ajihisi nyege muda wote, hii itamfanya kwamba asiwe na yale mawazo ya kuchepuka na kukufanya kwamba wewe ukawa uko bored, ukawa uko mpweke. Hii itamfanya kwamba mwanaume wako muda wote awe na wewe, akugande, na hii itapelekea kwamba kuwa na mahusiano yaliyo bora na yenye kudumu zaidi.